Kwa nini tuliamua kujenga kata zote za nje vituo vya afya? Niliamini Sumbawanga mjini huduma inapatikana. Kwa hiyo dhamira yangu kubwa ilikuwa kwamba nihakikishe kata hizi zote za nje zinapata vituo vya afya. Sana kwamba kwa kila sababu kwamba tuweze kujenga vituo hivi vya afya nje ya mji. Kwa hiyo tumejenga Matanga, tumejenga Kapito, tumejenga Mollo, sasa hivi tunajenga wapi? Tunajenga Senga. Kwa hiyo niliahidi kabla ya uchaguzi nitahakikisha kata hizi tatu zilizobaki tuweze kupata fedha ya kuhakikisha kwamba kila kata sasa ina kituo cha afya.
Zangu za shukrani kwa Mheshimiwa Mbunge Aeshi Hilaly kwa kutuletea vifaa tiba. Kwa kweli mimi kama mganga mkuu wa wilaya napenda kukupongeza na kukushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa moyo wako wa dhati na wa upendo kwetu sisi kwa kutuletea hivi vifaa tiba katika wilaya yetu na manispaa yetu ya Sumbawanga.
Nirudie kusema hatuji kumpata mbunge kama huyu. Hakika tukishirikiana pamoja na wananchi, pamoja na mheshimiwa mbunge, kuna baadhi ya sehemu na baadhi ya fedha ziliweza kufeli, lakini kwa nguvu yake, kwa sababu yeye ndio mkuu wetu, akaruhusu kana kwamba hizi fedha ziende huku zikafanye kazi hii ya kituo cha afya.
Tuwapongeze watumishi wote wa afya kwa ngazi ya kata, lakini kwa ngazi ya halmashauri, jinsi mnavyoshirikiana, na leo tumekuwa na tendo kubwa hili la kukabidhi. Tulivyokaa na mheshimiwa mbunge akasema anapendekeza walau kata zote za nje ziwe na vituo vya afya.
Niliahidi kwenye mkutano, sasa nitahakikisha kabla sijamaliza muda wangu 2025 hatimaye kata zote 7 za nje zimepata vituo vya afya. Nilisema pale kwenye uwanja na hatimaye tumemaliza jengo letu kwa 90%, japokuwa bado changamoto ndogo ndogo za umaliziaji wa jengo tunalisimamia na kuhakikisha kwamba jengo hili linakamilika kwa 100%. Tumeleta kusogeza tiba, lakini tumesogeza huduma kwa wananchi. Leo hii ninaamini baada ya ufunguzi huu wa leo, vitanda vikafungwa, huduma zote zikapatikana hapa, sidhani kama kuna mtu atakimbilia mjini kwenda kutibiwa. Atatibiwa hapa. Na hivi vifaa tulivyovileta ni vizuri sana. Na mimi naamini baada ya kukarabatiwa vikafungwa vyote vikawekwa kila maeneo yake. Na mimi na ziara kuja kuongea na wananchi hapa. Ninaamini siku tukija kufanya ziara hapa, kuja kufanya mkutano wetu, tutapita tena kuangalia jinsi ambavyo tunaondoka leo na jinsi ambavyo tutakuja kuliona baada ya wiki moja ijayo.